Asalamu alaikum, hapa Hassan Mwana Ali, mtoto wa nyumbani. Kipindi chetu cha kwanza kabisa mwaka 2025, Bahari ya Elimu. Tunatumai mambo yatakuwa mazuri. Nazungumzia vikorombwezo, chemsha bongo, mashairi, fasihi, mambo yatakwenda vizuri. Sasa hivi ni chemsha bongo hii nilirekodi mwaka jana, kose chai. Tusikize kidogo. Jina? Sasa hawa wanafunzi wanaozungumza na wewe hapa nyumbani, nina zawadi yako. Nitakupa kamusi ya Kiswahili sanifu kutoka Oxford. Wakati wa sherehe za mwaka mpya uliona vitu vililipuliwa angani, wanaita yale mabaruti. Sasa kuna neno zuri la Kiswahili unitajie, hayo mabaruti uliona sherehe za mwaka mpya yanaitwaje, jina jingine, kisawe chake? Nikupe zawadi hii. Alafu pia tembelea ukurasa wa Facebook wa Oxford University Press East Africa, kuna mashindano mbalimbali, upate karo ya kurudi shuleni. Sipo peke yangu studioni, hii video inachukuliwa na Wambua. Wambua aliwahi kufanya kazi Al Jazeera, anafahamu sana hii kazi. Huyu ni dakta mwenyewe Suzy Nandama, sio?
Ndio.
Kutoka chuo kikuu cha Kenyatta, na pia ni mwandishi, ana kampuni ya uchapishaji inaitwaje?
Yaitwa Tunu Publishers.
Tunu Publishers.
Ndio.
Atazungumzia kwa kina mambo yatakwendaje, shughuli zinakwendaje na burudani kama hiyo. Pale tunaye mwenyewe mwenyewe Tito. Tito, una nini leo?
Kwanza karibuni sana kipindi chetu cha kwanza cha mwaka 2025, mwaka ambao ndio bahari itakuwa bahari kweli. Leo tunaangalia malengo. Unapoweka malengo kama mwanafunzi, kama mwalimu, je, ni yepi ya kuzingatia, ni yepi ya kutozingatia? Ndio hivyo.
Alafu amevaa manjano, pia mimi nikavaa manjano.
Na pana manjano.
Na sijui alikuwa analenga nini, na hapo pia kuna manjano.
Manjano.
Hii rangi ya manjano hii.
Kuna manjano, manjano.
Sijui ya manjano.
Ina mambo hiyo, ina mambo.
Huyu ni Timothy Musikoyo Sumba, mwandishi, mchapishaji na mtangazaji.
Si Lukman.
Huo unamsikia sana kwenye Chemsha Bongo. Tulikuwa tunaangazia masuala ya CBC na vitu chungu nzima, lakini hana raha. Ameniambia kuna kafi wapi huko?
Kuna kafu Musanda, kuna kafu Mumias Magharibi, kuna kafu katika kaunti ndogo ya Mumias. Kwa hivyo nina majonzi.
Ana majonzi. Kwa hiyo kabla hajaanza kulia atazungumza na wewe. Wewe ambaye uliweka hiyo kafyu, na nyinyi vijana mnatakaje? Hata ameniambia jamaa yake alipigwa upanga sasa.
Alipigwa upanga mdomo wa juu, meno yakapukutika chini. Vibaya sana.
Sema tu meno alidondoka, alipukutika, unamchanganya Wambua hapa.
Alidondoka, alidondoka.
Alipukutika pukupuku. Hapa ndipo.
Hapa ndipo.